Naam, natumaini buheri wa afya mtazamaji, karibu sana tunazungumzia yale mengi ya kimichezo, lakini tuko na Mchome Mapovu na hapa ni visiwani Zanzibar. Na atakaye aje, na tuko maeneo ya Kilimani hapa, tumemfuata Mchome Mapovu, moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wamenyooka hivi kwenye namna ambavyo wanalizungumzia boli. Tuko naye hapa, lakini tathmini ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini ni fainali ya kombe la Muungano. Young Africans alianza kutinga hatua ya fainali, baadaye Simba naye amefanikiwa kufika, lakini Mchome alikuwa na tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huu. Sasa klabu yake ya Simba imetinga, pengine anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo? Bwana, mambo vipi kaka?
Bwana, alhamdulillah.
Kama la kumshukuru Mungu.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu sisi kipindi ambacho tuko wadogo, mimi mama alikuwa anasema mtoto akililia wembe muache. Yaani mimi mama yangu alivyonilea, ukililia kitu cha kukuumiza hakunyang'anyi, anakuacha kikuumiza, afu anakuambia si nilikwambia wewe. Kwa hiyo Simba tumeutaka wenyewe kwa hiari yetu, hatujalazimishwa. Pamoja kuna option nyingi za kuchagua, tumeona tukatengeneza historia nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumeamua kutengeneza historia nyingine, twenze tu ni wanangu. Ila mimi kitu nachoambia, Yanga amewaka, na nitumie fursa hii kuwaomba Yanga wasituachie tena. Dabi iliyopita tulicheza hapa Zanzibar, Yanga alilegeza. Unaona Kigoma kilichopigwa bandarini? Yaani Yanga walisababisha mimi nashuka bandarini nazomewa
Na watu,
na watu, wakati sare niliwaomba mimi mwenyewe, Yanga tusaidieni, mtupe sare. Sasa mimi nawaomba tena Yanga, naombeni mtufunge.
Maanake ulitahadharisha.
Mimi nawaomba, najua Yanga wana quality ya kutufunga, wana quality ya kutufunga, nawaomba.
Yanga Mbona jana wameongea sana wao kwamba wana quality pia ya kushinda Mchome.
Yaani ngoja nikwambie, Yanga asha dominate ligi. Hakuna timu kutoka Tanzania bara Yanga akiamua kushinda ina uwezo wa kumzuia hadi visiwani huko. Kwa hiyo mimi naomba Yanga mtufunge, ili ni ombi nalituma, msiende kucheza pale mkatuachia tena. Naombeni Yanga mtufunge, kwa sababu wanavyotuachia watu wa appreciate kile Yanga walichokifanya.
Sasa Mchome, pengine labda mtu unajua hizi ni mechi ambazo ni za maamuzi na ni mechi ambazo zinaenda back to back. Pengine Simba Sports kupata ushindi kwenye fainali hii pengine huenda ikaleta kitu ambacho mashabiki wanaamini kwenye timu yao na kile ambacho wanakiamini na wachezaji ambacho walizungumza jana wanaonesha kama huenda kweli wanautaka mchezo na wana matumaini makubwa na kuchukua ubingwa wenyewe.
Ngoja nikwambie, Simba bado timu yetu ina marekebisho mengi. Cha kwanza, hatuna namba 9 mwenye uwezo wa kunusa hatari. Namba 9 bado anasimama anasubiria kutengewa.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu akikutana na mabeki waliosimama vizuri ni mshambuliaji wa kawaida sana. Hatuna namba 6 mwenye uwezo wa kunusa hatari. Alassane Kante, marefa wa Zanzibar wanatoa kadi. Aya, yani mechi inayoga zinaisha na yellow kadi 20, 15 kawaida Zanzibar. Yellow kadi 10 kawaida. Kwanza Alassane Kante mechi ya dabi atakula umeme.
Alassane
Kante mechi ya dabi atakula umeme, haiepukiki.
Damaro
Damaro clinical anacheza kwa akili nyingi. Hiyo moja. Mbili, bado hatujapata mchezaji namba 3. Inabidi tupate mchezaji mwenye quality ya Shomari Kapombe kijana.
ambaye anatoka Mbambia.
Ni namba 2 Shomari Kapombe, tupate namba 2 mwenye quality ya Shomari Kapombe kijana. Yaani mwenye uwezo mwenye mligo bado.
Fine. Bado.
Mwenye uwezo wa Shomari Kapombe lakini awe kijana. Shomari Kapombe namuonea huruma sana kwa sababu tayari Pacome Peodoh Zouzoua ni mzima. Na sehemu anaocheza Pacome ndo anaocheza Shomari Kapombe. Tuhuzunike kaza. Kidogo.
Manake game hii hakuna mtu ambaye hatakuwepo.
Yaani mwanangu, kwa taarifa nilizonazo, Kapombe akicheza kushoto, Pacome atacheza kushoto. Kapombe akicheza kulia, Pacome atacheza kulia. Yaani kule kule ndo anacheza.
Manake anaweza kote.
Alafu hapa kati sasa hatuna namba 4 mwenye uwezo wa kumkaba Allan Okello wala namba 5. Yaani wewe Rushaina ule na huyu Ture Hana uwezo wa kumkaba Allan Okello.
Ture.
Hata wafanye mazoezi kwa pamoja, Yanga na Simba wafanye mazoezi, Ture na Rushaina hawana uwezo wa kumkaba Allan Okello pale kati. Sasa Yanga watachagua waanze na Depo au Dube, wote ni wazima.
Wakati jana watu walikuwa wanajivunia baada ya kumuona Hussein Mbegu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Mbegu jamani, wasimtafutie lawama.
Mtoto.
Mimi nachokiomba hii dabi, kocha apange full mkoba, tusije tukawalaumu watu.
Leo kalaumu watu bwana, visingizio refa makafanya hivi nani.
Visingizio kibao, tuacheni haya mambo. Yanga iko fit. Mimi narudia tena, Yanga hii dabi asilegeze, kwa sababu akilegeza sisi tunajiona kama tuna timu. Yanga wapige tena hapa na bara, yani Zanzibar na bara kule, piga mechi zote.
Jana Hussein Mwalimu kazungumza kwamba ametangaza vita kuelekea kwenye mchezo huu, na vita yake ni kuhusiana na ufungaji bora. Tunajua Prince Mpumelelo Dube ana magoli 3, lakini Selemani Mwalimu ana magoli 2. Amesema anatamani kuwa mfungaji bora.
Mimi nachokwambia top scorer atatoka Yanga, sio mechi ya kesho. Top scorer atatoka Yanga, Dube lazima afunge. Hiyo kesho kutwa hiyo Dube atafunga na Dube ndo top scorer, no problem. Yaani Dube kupata goli yani ni kitu cha kawaida sana. Mimi Simba yangu ni nzuri kabisa, lakini hatuna qualities ya kupambana na Young Africans. Hakuna shabiki wa Simba ambaye atambui ubora wa Yanga. Yaani tunachojitunisha tu ni ushabiki. Mimi nishatoka kwenye hizo level za ushabiki maandazi. Yanga ana timu bora. Tuombe Mungu Yanga atusamehe. Yanga akikaza akitaka ile kombe anaondoka nalo.
Wewe unaona hiyo dalili ya kusamehewa?
Katika makosa ambayo tusiye tukayafanya, Yanga kombe likiwa uwanjani ni timu nyingine tofauti.
Manake watu jana walikuwa serious. Benchi la ufundi Young Africans jana walikuwepo na uwanjani.
Lipo, lakini unaambiwa kila akiangalia mfumo hauelewi. Yaani Yanga viongozi pale wanaenda pale kina Morin, technical director, wanaangalia mfumo anaocheza Simba ueleweki. Yaani wanaona kila mchezaji anacheza kivyake.
Unaona mashimo.
Sasa hawa wanacheza mfumo gani? Unajua pale kwa anacheka. Wallahi ilikuwa namuona Morin anacheka. Asema hii timu ina kocha kweli? Ili kuna moment Simba akifunga unamwona yule nani anavimba, yule kocha wetu yule Steve Barker anavimba, oh, kama bouncer fulani. Maskini namwangalia anasema timu inashinda haina mfumo. Papato papato. Sasa Mourinho amekaa pale ameangalia akaona mfumo wa Simba haina. Yaani Simba haina mfumo, kila mtu anacheza kivyake. Kwa sasa Yanga anakuja na mbinu. Kila mchezaji na mtu wake, wamemaliza. Si hamna mfumo. Kwa sababu Simba ukikaa kwenye njia hazipigwi pasi kwenye njia.
Ndio.
Umeelewa? Hamna 442, 431, sijui gege ni pressing, sijui hamna hivyo vitu. Kwa hiyo jana benchi la ufundi la Yanga limeangalia pale na hawakuona mfumo. Kwa hiyo naambia kwenye mazoezi wanacheza ile michezo ya kukabana ile. Leo Yanga wameshikana hivi wanafanya mazoezi ya kukabana. Unajua ile? Kwa sababu Simba hatuna mfumo. Kwa maana ni seti ya atakabidhiwa mtu, sijui nani Libasse, mtu Mpanzu, mtu anakabana hivi. Kwa sababu timu haina mfumo, ni kukimbia kimbia tu. Runners.
Jana Ahmed Ally katamba sana.
Sasa unatamba kumfunga Mlandege. Yaani Mlandege ndio unatamba kumfunga. Je, Yanga aliyemtoa Azam? Yanga aliyemtoa Azam ina afanyeje? Wewe sikiliza.
Na alikuwa manusura mtu anakula nyingi.
Yule pale kocha aliamua tu kuua ile mechi kwenye mechi ya Azam akapunguza vurugu. Sasa haya kama Simba tunatamba kumfunga Mlandege, Yanga aliyemtoa Azam
Alafu ndo anakuja kwako.
afu ndo anakuja kwako. Wewe hatari. Yaani wangu Azam ambaye tumecheza home and away tumeshindwa kumfunga. Azam msimu kachukua alama 4. Timu kama iliyochukua alama 4 kwako imetolewa na Yanga. Alafu unaenda kifua mbele na kumfunga Yanga, una akili zimekuenea wewe.
Dakika 25 tu
Wewe ukapimwe UTI, yaani ukimwona shabiki wa Simba anayeenda kwenye hii finali sasa tunaenda kumfunga Yanga, anaumwa UTI sugu huyo. Yaani Yanga aliyemtoa Azam, Azam ambaye Simba tumecheza naye dakika 180 tumeshindwa kumfunga. Hata goli la offside tumekosa.
Watu wanasema da, hivi Simba ndo anachukua kombe, sura ya MCHOME ataiweka wapi?
Sura ya MCHOME unaweka wapi? Unachukua kombe gani la Alkasusu au? Wewe Yanga kombe iko uwanjani. Mimi nasemaje? Mimi niko Zanzibar siku 5, nakaa kwenye apartment 180,000.
Ndio.
Siku 5. Nimelipia siku 5 180,000 kwenye apartment.
Kwa siku moja hiyo.
Kwa siku hii 180,000 nimekaa pale siku 5.
Moja.
Mimi nitalipia pale mwaka mzima, afu nitaondoka kama Simba anachukua kombe.
Kwenye apartment iliyofikia si 180,000 kwa siku. Chukua 180,000 mara 360, mimi hiyo hela nailipa. Afu naacha, nafunga chumba naenda zangu da. Mwanangu, haiwezekani, msilete miujiza kwenye mpira. Simba ipi ya kumfunga Yanga? Mimi nimekupa mfano. Simba tumecheza dakika 180 na Azam. Tumepata hata goli la offside. Tumecheza na Azam home and away. Tumecheza naye Chamazi, tumecheza naye kwa Mkapa. Tumepata hata goli la offside. Azam amekutana na Yanga amefanywaje? Kama mtoto mdogo.
Yaani wenzako lakini wametamba, wanasema watu wana kikosi kipana, yani wameanza kuleta watu, mwisho wa siku kinaingia kikosi chengine.
Ngoja nikwambie, mimi nataka hicho kikosi kipana watuambie ni kwenda mbele, kurudi nyuma, katikati au mwisho. Lakini mimi